Kwenye furaha siku zote watakuja wale ambao unawapenda, lakini kwenye matatizo yako watakuja wale ambao wao wanakupenda wewe. Hii ni akhlaki ya mwanadamu, kwa sababu kile kizuri, basi wale ambao utawa invite katika kizuri chako ama katika furaha yako ni watu wa aina mbalimbali, na watakuja kwa sababu umewaonyesha mapenzi yako kwao. Lakini kwenye huzuni yako watakuja wale ambao wana mapenzi ya dhati kwako wewe, kwa sababu wao ndo wanahisi kwamba huyu ni mwenzetu, sasa hivi ana huzuni, sasa hivi ana maumivu, sasa hivi ana matatizo, ngoja tumuunge mkono, ngoja tushikane naye mkono, ngoja tuwe naye karibu. Hiyo ndo tafsiri fupi ya watu ambao wanakupenda na wale ambao unawapenda. Siku zote mtu ambaye anakupenda hawezi akakuacha ukawa unaumia, hawezi akakuacha ukawa unateseka. Atajitahidi kadri ya uwezo wake kuhakikisha kwamba unapata japo nusu ya furaha ambayo yeye anaipata. Kama umepoteza furaha, kama umepoteza matumaini, kama umepoteza jambo lolote zuri kwenye maisha yako, wale ambao wanakupenda watahakikisha kwa gharama yoyote wanalitafuta lile jambo, wanaitafuta ile furaha, wanakutafutia matumaini na kukupa. Lakini wale ambao unawapenda wewe, basi sio muda wao wa kuwa karibu na wewe, kwa sababu wanaona kwamba unawabebesha mzigo, unawachosha, unawapa matafrani ambayo hawastahiki kupewa tafrani hizo. Kuna wanadamu wapo kwa ajili ya kufurahi na wewe tu, kuna wanadamu wapo kwa ajili ya kufaidi mazuri yako tu, kuna wanadamu wapo kwa ajili ya kukutumia wewe tu kwenye maisha yako, lakini hawapo tayari wao kujitumikisha kwako wewe, hawapo tayari wao kutenga muda wao kuhakikisha kwamba wanakupa furaha wewe, hawapo tayari wao kustruggle, kupata shida kwa ajili ya maisha yako. Jaribu kuchunga watu wa kuwa nao karibu, jaribu kuchunga watu wa kushare nao furaha, jaribu kuchunga watu ambao unatakiwa uwakumbatie kwenye maisha yako. Si rahisi kujua kwa haraka haraka mpaka pale likukute la kukukuta kwenye maisha yako. Likukuta ndo utajua kwamba yupi ni mtu sahihi wa kuwa naye kwenye line ya maisha yangu, yupi ni mtu sahihi wa kumkumbatia kwenye maisha yangu, yupi ni mtu sahihi wa kukimbilia shida zake kwenye maisha yangu, kwa sababu na yeye anakimbilia shida zangu.